Sala ya asubuhi, siku ya Jumamosi. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, tunakuja mbele zako siku ya leo, asubuhi hii ya siku ya Jumamosi. Asante Bwana kwa kutuamsha salama. Asante e Bwana kwa kutulinda usiku wote dhidi ya mabaya ambayo pengine adui shetani aliinua kinyume nasi. Lakini kwa kutazama mkono wako ulio hodari e Bwana, maadui wameshindwa kuweza kufanikiwa kutudhuru. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, tukishukuru kwa ajili ya rehema zako, tukishukuru kwa ajili ya ulinzi wako na amani ambayo umetupa iliyo kamilifu. E Bwana, siku ya leo tena tunakuomba ulinzi wako hakika, utulinde tuingiapo na tutokapo. Tubariki e Bwana kwa mkono wako ulio hodari, utupiganie na kututenga na mambo mabaya. Adui shetani asipate nafasi ya kutuonea. Mungu, tunajikabidhi kwenye mikono yako iliyo salama, tukiomba baraka, tukiomba rehema, tukiomba fadhili. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi huu Februari, Mungu tunakushukuru pia kwa kutuvusha mwezi wote uliopita salama na kutuingiza mwezi huu tukiwa salama pia kwa amani yako na uzima uliotupa. Haijalishi hali ambazo tunapitia. Inawezekana tunapitia magonjwa, tunapitia maumivu ya moyo, kuna mipango mingine tulipanga lakini Mungu haikufanikiwa. Lakini wewe bado unasimama pamoja nasi na unasema na mioyo yetu leo. Tuwe hodari na moyo wa ushujaa, na ndivyo tutakavyofanikiwa. Tuishi katika sheria na amri zako. Aye Mungu mtakatifu, tunakuja mbele zako tukikusihi ukatubariki pia kwenye mwezi huu wa Februari, tukaione neema yako, ukatufunike kwa damu ya Mwokozi Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Kila mahali e Bwana tunapopita, nguvu zako zikaonekane na mkono wako ulio hodari e Bwana uwe juu yetu, ili madhara yasitupate. Na mwezi huu e Bwana ututenge na kila mashambulizi ya mwili, mashambulizi ya roho, roho za ajali, roho za magonjwa na hali yoyote ya huzuni ya moyo e Bwana. Mipango tuliyoipanga ambayo kufanikiwa katika mwezi uliopita, Mungu tunaileta mikononi mwako. Tunaomba e Bwana tukafanikiwe. Wewe umesema kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura 28 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14, ni habari ya juu ya baraka ambazo umesema zitatujilia na kutupata. Mungu tunaomba kwa ajili ya baraka hizi. Tunawaombea wale wote ambao Mungu anajituma katika kazi zako, wale ambao wamejitoa e Bwana katika kila mazingira kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Mungu ukawafanikishe. Linda watoto wetu, watenge na mambo mabaya ya dunia hii e Bwana. Uovu usiwe sehemu ya maisha yao, wakingie kila aina ya vita ambao wanapitia. We Baba unayaweza yote. Tunawaombea e Bwana wazazi pia, Mungu ukawakumbuke, ili Mungu akapate kipato cha kuwezesha kutunza watoto wao na kuangalia maadili ya watoto, ili Mungu utukufu wako ukaonekane kwao. Neema yako Bwana tunaiachilia na tukiamini kabisa utaendelea kutulinda daima. Linda nchi yetu, linda e Bwana kila tunachokifanya e Bwana, linda mali zetu, linda e Bwana mipango yote tunayoifanya na ukatufanikishe. Baba, usinyamaze kimya pale tunapofungua kinywa kukuomba. Sikio lako lisiwe zito e Mungu, na mkono wako uwe mwepesi kutufikia. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako katika mwezi huu, tukitumaini e Bwana baraka zako. Achilia baraka za mbinguni za maongezeko kwenye kila jambo tunalolifanya. Bariki kazi za mikono yetu, bariki tuingiapo na tutokapo, bariki tukapate uzao wale ambao wanapita kwenye magumu. Mungu wakumbuke katika mwezi huu, waponye wagonjwa wote, wakumbuke wanaowatafuta watoto e Bwana. Mungu ukajibu sawa sawa na mapenzi yako. Gusa matumbo ya kina mama ambao wamekata tamaa, wanajiona wako tasa. Gusa e Bwana miili yao, wale wote ambao wanatafuta neema yako ya mbinguni na baraka za watoto. Familia ambazo Mungu zinakutumaini wewe, E Baba, uwakumbuke. Tukiwaombea wale wote ambao Bwana wanapitia kwenye huzuni, mwezi uwe Mungu ukawape furaha na kufungua milango ya matumaini. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako siku hii ya leo, na tukikabidhi mwezi huu mikononi mwako e Bwana, tukitumainia ulinzi wako wa daima na Roho wako Mtakatifu asitupungukie. Tukawe watu wa ibada katika mwezi huu, ili Mungu ukatufanikishe katika yote. Ni katika jina la Yesu tumeomba, tunaamini kabisa Bwana utatenda. Amen.